Kilichotokea, walipofika Alhamisi usiku hawakunitafuta, wakafikia kwa mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Taifa, mama yetu kule, akapokea, wakapumzika masaa machache kwa sababu waliondoka usiku, na safari yao ilikuwa na matatizo kuanzia huku. Walianzia kupata matatizo hayo, gari lao lilipata pancha hapa Mbarali, wakahangaika. Sasa ilikuwa polini, wakaweka spare tire na ile nalo alikuwa na upepo vizuri, wakajikokota hivyo hivyo mpaka sehemu ambapo pana uwezo wa kuweza kuziba. Lakini anasema njia nzima kwa kweli haikuwa salama, kwa sababu unaiona tu mnavyopita, mnavyokutana na vikwazo mbalimbali. Basi walipofika pale asubuhi, walikuwa na kikao pale Ijumaa tarehe 20, alikuwa ameitwa pale na Chama cha Mapinduzi makao makuu, ambapo alikuwa akutane nao saa 3 asubuhi. Lakini saa 3 asubuhi haikuwa zamu yake, wakampangia akaja kukutana na viongozi saa 5, saa 4 na saa 3:30 usiku. Saa 3 akaniambia kwa Tengile, mimi sasa ndugu zangu naomba niandike kinoti kwa sababu najua na safari Jumatatu na kuna mambo ambayo siyakamilisha, niondoke. Nikamwambia kwa kuwa umemaliza ng'ombe mzima, baki hapa mpenzi wangu, tusubiri. Tumekaa pale mimi mwenyewe na makao makuu ya chama ndani mle ndani mpaka saa 6 kasoro, saa 3:30 akaitwa, akatoka saa 5 na dakika 45. Basi na mimi nilipoona muda umeenda nikatafuta chakula, tukaa wote watatu wanne, tukatafuta tukaanza kula mle ndani. Tukala, alipotoka naye akaja kula. Mimi ndo salamu zangu ambazo nazieleza kwa yale ambayo nimeona. Nadhani ni mtu pekee ambaye katika wale watatu walikuwa kwenye gari ambaye tulisalimiana ana kwa tuliona ana kwa ana dakika za mwisho. Basi tumetoka pale ofisi ya chama, nikamwambia waondoke, walikuwa wanaondoka na gari lao, nikamwambia mlale, akasema hapana, kwa kuwa tunasafiri maana Jumatatu leo ilikuwa waondoke kwenda Korea Kusini pamoja na Jonathan Salila ambaye naye amefariki. Yeah. Kwenye gari ilikuwa watatu, kwa hiyo aliyepona ni Kenneth Lawrence ambaye ameumia kidogo, lakini amepata crack kwenye joint ya mguu, amevasha POP, ambaye ameambiwa kwamba baada ya siku 14 ndo atafanyia operation, na tuzidi kumwombea. Kwa hii ndio historia ambayo imeniumiza. Tumeagana, akakataa, akabaki kwenye gari langu binafsi la kwangu. Tumekaa kwenye gari langu, nikawasindikiza kilomita 6 usiku mpaka kwenye saa 6 na kitu. Kuteremka hakutaka kuteremka, wakaja wote kutoka wote watatu wakaja kwenye gari langu tena. Wakanikumbatia pale, tukaa tunasalimiana, tunaagana. Basi baadaye ndo tu nikasema kwa kuwa amekataa kulala, wote ni madereva, ukiona unajisikia basi mpishe mwenzako. Wote watatu mnajua kuendesha magari. Mpishe mwenzako ili msije mkasababisha matatizo. Mnakwenda msikimbilie sehemu lakini mkasababisha matatizo njiani. Kwa kweli akanisikia Kenny akachukua gari akawa wa kwanza kuendesha. Aliyepona akaendesha gari kutoka pale mpaka karibu na eneo la tukio la ajali Dumila. Kwa alipofika karibu na Dumila anasema, anaposimulia anasema kilomita ni dakika 10 alipomkabidhi Salila Jonathan, ndo tukio likatokea hilo la ajali, na anasema hajui ilitokeaje. Alichokuja kugundua baadaye ni kwamba ameburuzwa umbali mrefu, gari lao limeburuzwa sana, na wengi mmeliona kwenye mtandao. Kama mjaliona, naomba msiendelee kuliwazia gari tena, alikuwa salama. Basi huyu ndugu yangu tuko naye siku nyingi sana kichama. Mimi nikiwa Dar es Salaam pale, akiwa katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ilala, tulikuwa tunapambana sana kujua chama chetu. Mimi nikiwa mtumishi wa umma, lakini bado niko kwenye siasa. Tumepambana sana chaguzi mbalimbali na hapa na pale. Baadaye ndo akahamishiwa Chunya, mara Rungwe, ndo hadi Kibiti. Kwa kweli ni mtu ambaye ana maamuzi. Alikuwa na maamuzi, anachokisimamia akitaka kiwe kinakuwa.
Maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Mpango wa kifo ni mpango wa Mungu, lakini tunaamini kwa sababu kifo ni mpango wa Mungu, lakini tunapokuwa tunaenda makanisani tunaamini kwamba tunaenda kuomba ili baada ya kufa twende mbinguni, si ndio?
Tumekuwa tukishuhudia baada ya kifo kunatokea migogoro. Niwaombe tuache migogoro, tumuombe Mungu atutangulie, atuongoze vizuri katika kushughulikia masuala yanayomhusu marehemu. Asanteni sana.
Msiba huu ulipokuwa umetokea, baada ya shida kutokea, Mheshimiwa Katibu Mkuu ameshiriki kikamilifu sana sana sana, akishirikiana na uongozi wa Morogoro. Ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro ambao pia wamechukua jukumu hili kusindikiza mwili huu mpaka kuleta hapa, wamefanya kazi kubwa kubwa sana sana. Tunawapongezeni sana ndugu zetu kwa upendo mlioonyesha, na hata pia mlivyoonyesha kwa yule mwenzetu aliyebakia kuwa majeruhi. Sisi japokuwa tulikuwa hatuko pale kimwili, lakini kiroho tulikuwa tuko pale, maana kila mara tulikuwa tunauliza hali inaendeleaje. Katibu mkuu alikuwa anatuambia na wenzetu viongozi walikuwa wanatuambia kupitia kwa katibu wetu wa chama wa mkoa ambaye mmekuwa mkiwasiliana naye mara kwa mara. Tunawashukuruni sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Asanteni sana sana. Tunawashukuru sana.
Marama kawema wako vina vizuri viko na majumba tele yako.
Tunawashukuru.
Marehemu baada ya hapo aliingia kwenye utumishi wa Chama cha Mapinduzi kama ifuatavyo: Katibu msaidizi wa Chama cha Mapinduzi akianzia wilaya ya Mvomero na kupelekwa manispaa ya Sumbawanga. Baadaye alihamishiwa katika jiji la Mbeya kwa nafasi ya katibu msaidizi. Kutokana na utendaji wake mzuri, alipandishwa cheo na kuhamishiwa wilaya ya Babati kama katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Babati. Alijiunga na masomo ya shahada ya pili. Baada ya kuhitimu masomo yake ya shahada ya uzamili, marehemu alihamishiwa manispaa ya Ilala kama katibu wa wilaya baada ya kutoka masomoni. Baada ya kutoka wilaya ya Ilala, marehemu alihamishiwa wilaya ya Nkasi kwa nafasi hiyo hiyo ya katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya. Chama kiliendelea kumhamisha kutokana na utendaji wake mzuri kutoka eneo moja kwenda nyingine. Kwa hiyo baada ya Nkasi, chama kilimhamisha na kumpeleka wilaya ya Kibiti kwa nafasi hiyo hiyo ya katibu wa CCM wilaya mpaka umauti unamkuta. Bado marehemu alikuwa hajahamishwa kutoka Kibiti kwa kuwa alikuwa anaendelea na kozi fupi katika chuo kikuu cha Kampala. Ndoa. Marehemu alifunga ndoa na mke wake kipenzi Bi Anna Hakimu tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2009 katika kanisa la Moravian usharika wa Rugombo. Kutokana na maadili yake mema, marehemu aliweza kusimamia ndoa mbalimbali. Marehemu katika uhai wake alijaliwa kupata watoto wawili wa kiume na wa kike. Umauti. Marehemu amefariki kwa ajali iliyotokea eneo la Dumila majira ya saa 11 alfajiri akitokea Dodoma, makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Mpaka umauti unamkuta, marehemu ameacha mke na watoto wawili. Hakika ameacha pengo kubwa kwa watoto, mke, ukoo, mzee Mwakila, marafiki, Chama cha Mapinduzi, Wanarungwe wote na taifa kwa ujumla.
Twasoma ni njema za Mungu mbinguni kwa Bwana, twasoma ni hapa. Naweka udongo kwa udongo na jivu kwa majivu, tukilitazamia tumaini la Bwana wetu na Mwokozi mkuu kuwafufua waliolala pamoja naye. Amen.
Kutoka hapa katika kijiji cha Lugombo, kata ya Iponjola, mimi ni Mary Mwakibete, Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.